Watajibu hadanatu tifli, na inalazimika kumpa malezi yaliyokuwa bora mtoto, biitifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba'ati, kwa makubaliano na maafikiano ya madhehebu ya fikihi aina nne. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq Libni Nujaimi, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 180. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 5, ukurasa 593. Nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibin, kitabu nambari 9, ukurasa ni wa 108. Pia nenda kwenye kitabu Kishaful Qinai, ukurasa ni wa 496. Kuna hikma gani ya wazazi kwenda kutakiwa kuwapa malezi yaliyokuwa bora watoto wao? Kuna hikma gani ya wazazi kwenda kuwatunza na kwenda kuwalinda watoto wao kama wale? Wadhalika lilati, jambo hilo ni kwa sababu hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, lianna tifla yahliku bitarki hadanatihi, ni kwa sababu yule mtoto anapotea na kuangamia pindi wazazi wanapokwenda kuacha kumpa malezi yaliyokuwa bora. Fayajibu hifdhuhu anil halaki, inalazimika kumuhifadhi na kumlinda mtoto yule kutokamana na kila aina ya mambo ambayo yatamfanya aangamie na apotee katika dunia hii. Kama yajibu linfaqu alayhi, kama inavyolazimika kwa mzazi kumhudumia yule mtoto wake katika kumlisha, katika kumvisha na kumpa makazi yaliyokuwa bora. Kadhalika vile vile mzazi anatakiwa ajue anawajibika kumpa malezi yaliyokuwa bora mtoto wake. Wa injauhu min almahaliki, na kumuokoa yule mtoto kutokamana na mambo ambayo yatamfanya aangamie na apotee katika ulimwengu huu. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, asilimia kubwa ya watoto ambao wapo katika zama zetu za leo, ambao wamekuwa machokoraa, ambao wamekuwa omba omba, ambao wamekuwa ni vibaka, ambao wamekuwa ni wezi katika mitaa yetu, ni kwa sababu wamekosa malezi yaliyokuwa bora kwa wazazi wao. Haya ndiyo matatizo makubwa ambayo tupo nayo katika miji yetu. Baadhi ya kina baba wanajua kudunga mimba peke yake kwa wanawake, lakini swala zima la kumpa mtoto malezi yaliyokuwa bora, kumtunza yule mtoto na kumlinda na kila aina ya mambo ambayo yatamfanya ajiingize katika makundi yaliyokuwa mabaya, baba yule anajiweka mbali na mtoto kama yule. Malezi yale yanakwenda kumwachia mama yake mtoto kama yule, mama ambaye yeye mwenyewe pia anahitaji kulelewa, anahitaji kulishwa, anahitaji kuvishwa, anahitaji kupewa makazi yaliyokuwa bora ili aweze kumtunza na kumlea mtoto yule malezi yaliyokuwa bora. Leo tunapokwenda kumwachia mwanamke mambo yote haya kupitia yule mtoto, basi kuna asilimia kubwa ya mwanamke yule ndani ya nyumba atakuwa analea jambazi, atalea chokoraa, atalea mwizi, atalea kibaka ndani ya mitaa kama hii. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo wazazi kulazimika kuwapa watoto malezi yaliyokuwa bora ni kwa sababu ya kuwaokoa watoto wale wasijiingize katika mambo ambayo yatakuwa yanaleta changamoto katika miji yetu, mambo ambayo yatatukosesha amani katika miji yetu kama hii.
Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 237. Thaniyan, sababu ya pili ya huyu mtoto kumpa malezi yaliyokuwa bora, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, amarana biamri abnaina bisalati li sab'i sinin, ametuamrisha katika jambo la hawa watoto wetu kuamrisha waitekeleze ibada ya swala wakiwa katika umri wa miaka 7. Wa darbihim alaiha li'ashrin, na kwenda kuwachapa watoto hao wanapoiacha ibada ya sala wakifikia umri wa miaka 10. Wama dhalika, na hakuna linalopelekea kulifanya hilo la kuwaamrisha wasali wakiwa na umri wa miaka 7 na kuwachapa kwenda kuiacha ibada ya sala wanapofika umri wa miaka 10, illa litakwimihim wa islahihim, isipokuwa lengo lake ni kuwafanya wale watoto wawe imara katika mambo yao ya dini na wawe watoto wema katika jamii, wa ta'widihim ala ta'ati llah, na kuwaandaa watoto wale katika jambo la ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo malengo na makusudio. Unapokwenda simama imara kama baba, unapokwenda simama imara kama mama juu ya kumuamrisha mtoto wako aitekeleze ibada ya sala punde tu anapofika umri wa miaka 7, na anapokwenda kuiacha swala anapofika umri wa miaka 10, unatakiwa uende kumwadhibu na kumchapa ili aweze kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo, dhumuni, sababu ni kumfanya yule mtoto asimame imara katika mambo yake ya dini, mtoto yule vile vile aweze kuwa mwema katika jamii na kwenu kama wazazi, na ili mtoto yule umuandae kwa ajili ya ibada, kwa sababu mtoto unatakiwa umpe malezi bora juu ya ibada yake, aitambue ibada yake anapokuwa bado ni mdogo, ili aweze kuwa na mazoezi juu ya suala hili, kwa maana atakapokuwa mkubwa kwake haitokuwa shida na wala tabu, atakuwa ameizoea ibada hii. Lakini anapofika umri huu ambao kwamba ni wa ukubwa, na wewe hukutaka kujua juu ya jambo lake la ibada, basi tambua mtoto huyu kwa kuto kumlazimisha na kwa kuto kumwadhibu kwa kuikosa ibada ya swala tangu akiwa mdogo, ina maana kuwa kwake mkubwa atakuja kuiacha ibada ya swala, na sababu na chanzo itakuwa ni wewe mzazi. Wa idha kunna ma'murina bidhalika, na inapokuwa tumeamrishwa jambo hilo kwa watoto wetu, fa inna ma'muruna bima la yatimu illa bihi wa huwa alhadana, basi vile vile tunatakiwa tufahamu tumeamrishwa kulifanya jambo ambalo haliwezi kutimia juu ya kuifanya ibada hiyo isipokuwa ni wale watoto kuwapa malezi yaliyokuwa bora. Hili ndio jambo ambalo litapelekea mtoto yule adumu kwenye ibada. Hili ndilo jambo ambalo litampelekea mtoto awe mwema kwa wazazi wake na jamii kwa ujumla ambayo iliyotuzunguka. Walqaidatu almarufa, na kaida ambayo ni maarufa au maneno ambayo ni maarufu, anna ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, ya kwamba lile jambo ambalo haliwezi kukamilika kwa ulazima isipokuwa kwa jambo fulani la lazima, ndiyo jambo hilo likamilike, basi ni lazima jambo hilo tulifanye ili liweze kukamilika jambo ambalo linatakiwa kisheria. Kama mtoto hatakuwa ni mwenye kufanya ibada anavyotakiwa, kama mtoto hatakuwa mwema isipokuwa kwa kumpa malezi yaliyokuwa bora, basi ni lazima sisi kama wazazi tuwe ngangari na tusimame imara Juu ya kuwapa malezi yaliyokuwa bora watoto wetu, ili siku za usoni watoto wale wawe ni imara kwenye ibada zao, watoto wale wawe ni wema katika jamii na kwa wazazi wao, watoto wale wawe ni watoto ambao tegemeo watakaoleta msaada juu ya jamii ambayo iliyowazunguka. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 13 ukurasa 533. Thalitha, sababu ya tatu la kumfanya hili jambo mzazi aweze kumlea mtoto wake katika malezi yaliyokuwa bora, idha kana yajibu ala al-insani an yahfadha malahu, ikiwa inalazimika kwa huyu mwanadamu kwenda kuitunza na kuilinda na kuihifadhi mali yake, fayujubu hifdhi auladihi min babi aula, basi kumlinda na kumdhatiti yule mtoto wake kwenye malezi yaliyokuwa bora ni bora zaidi kuliko mzazi kwenda kuihifadhi mali yake. Na hapa ndiyo balaa inapotokea. Wazazi wengi tunazama katika kutafuta mali kwa 100%, tunakwenda kusahau malezi yaliyokuwa bora kwa watoto wetu. Tunadhani ya kwamba yule mtoto unapomlisha na kumvisha na kumpa makazi yaliyokuwa bora, basi imekwisha katika kumpa malezi yaliyokuwa bora. Hapana, yule mtoto anakuhitaji kama baba, yule mtoto anakuhitaji kama mzazi, yule mtoto anakuhitaji kama rafiki, uweze kuwa karibu naye, uweze kumuelimisha mambo ya kilimwengu, uweze kumuelimisha mambo ya kidini. Haya ndiyo malezi yaliyokuwa bora. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 13 ukurasa ni wa 533.